Ya mapato nchini TRA imefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi trilioni 1 katika kipindi cha mwezi Mei mwaka huu, makusanyo ambayo ni sawa na asilimia 100.7 ya lengo la makusanyo ya mwezi huo. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Kilimanjaro, kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato nchini Alphayo Kidata amesema kuwa TRA imeamua kuendelea na jitihada za kuongeza makusanyo ili kuhakikisha inavuka malengo. Sauda Shimbo ana taarifa zaidi kutokea mkoani Kilimanjaro.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, Kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato nchini Alphayo Kidata amesema TRA imeamua kuendelea na jitihada za kuongeza makusanyo ili kuhakikisha inavuka malengo.
Kwa mwezi Mei tulikuwa na lengo la kukusanya trilioni 1 na bilioni 25 449 001 na 332.0. Kwa hiyo ilikuwa ni trilioni 1 na bilioni 25 lengo. Kufikia mwisho wa mwezi Mei, mamlaka imeweza kukusanya trilioni 1 bilioni 32. Kwa hiyo utaona pale kuna tumefikia lengo kwa asilimia 100.7.
Kamishna Kidata pia akazungumzia swala la ugawaji bure wa mashine za EFD kwa wafanyabiashara wadogo na wakati, ambapo tayari mashine 5,000 zimeshagawiwa kwa wafanyabiashara hao.
Nikumbushe tu kwamba hii ni haizuii wafanyabiashara wanaohitaji kununua hizo mashine kutoka kwa wale mawakala kufanya hivyo, kwa sababu hatimaye hata ukinunua wewe mwenyewe kwa mtaji wako, zile fedha zinarejeshwa kwa utaratibu ambao tumeweka ndani ya TRA. Unaporudisha zile returns zako, ile una account kama expenses. Kwa hiyo kuna utaratibu mzuri pia. Kwa hiyo hilo.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.